Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatanaamu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma a'ta wa asda. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatami al-anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumi ddini, amma ba'du. Mushahiduna al-kiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunakutana katika sehemu ya tatu tukielezea njia ya nne ambayo wachawi huitumia pindi wanapotaka kumroga binadamu, na njia yenyewe inaitwa at-tariqatu sufuliya, na nitakuja kufafanua hapa at-tariqatu sufuliya ni njia gani. Ndugu zangu, kabla sijaingia huko, lazima unapotaka kwenda kupata matibabu yako uwe na maarifa ya kutofautisha njia wanazozitumia matabibu ambazo zinakubalika kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Lazima uzijue njia hizo, lakini pia lazima utambue zile njia ambazo hazikubaliki, kwa sababu kuna baadhi ya watu hujiita wao ni waganga, lakini kumbe si waganga bali ni wachawi. Kwa hiyo lazima uwe na maarifa ya kutofautisha hii tiba ninayofanyiwa ni kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, hakuna ndani yake shirki, hakuna mambo ya haramu. Na hii ninayofanyiwa, je, ni tiba ya kiganga kweli au ni uchawi? Lazima uwe na maarifa kama hayo. Usipokuwa na maarifa kama hayo, utatumbukia katika shirki, na shirki ni katika akbarul kabair, ni katika madhambi makubwa yanayomwangamiza mwanadamu. Na mwanadamu yoyote ikitokea amekufa pasina kutubia, amekufa hali ya kuwa ni mushrik, huyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hana hesabu, ni moja kwa moja huingia katika naru jahannam, katika moto. Sasa leo ni sehemu yetu ya tatu, lakini tunaielezea njia ya nne ambayo ukiifanya wewe unahesabika kuwa ni mchawi, au ukifanyiwa unahesabika kwamba umekwenda kwa mchawi kwa ajili ya kupata matibabu. Sasa njia yenyewe inaitwa at-tariqatu sufuliya. Hii ni njia ya kuzimu hii. Wa hadhihi at-tariqatu mashhuratun baina sahara bitariqati sufuliya, na njia hii ni mashuhuri kwa wachawi, wao wenyewe wanaita kuwa ni njia ya kuzimu. Wa sahibuha takunu lahu majmu'atun kabiratun min ash-shayatin, na mwenye kufanya njia hii anakuwa ana kundi kubwa la mashaitani. Kama tulivyoelezea mwanzo, mchawi wa kibinadamu hawezi kufanya uchawi wake ima kuzalisha maradhi kwa mwanadamu mwenzie, au kuzalisha ugumu katika mali, ugumu katika biashara, ugumu katika ndoa, kazi na kadhalika, mpaka atumie nguvu za giza. Na nguvu za giza ndio hawa shayatinul jinni, mashaitani wa kijini hawa. Na ndio maana njia hii inaitwa at-tariqatu sufulia, ni njia ya kuzimu. Kwa hiyo takunu sahibuha Majmu'atun kabiratun min ash-shayatin. Mwenye kutaka kuitumia njia hii lazima awe na kundi kubwa la mashaitani wa kijini, takhdumuhu, ambao wanamtumikia katika kazi za kichawi, watanfudhu lahu amrahu, na wakipitisha amri yake, lile analowaamrisha ndilo wanalokwenda kulifanya. Tunaelezwa kwamba uchawi hauna idadi maalum na ni vigumu sana kudhibiti aina za uchawi. Kwa nini? Kwa sababu uchawi muqayyadatu bi awamiri sahiri, una kawaida ya kufuata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Vile anavyotaka mchawi na ndivyo uchawi utakavyokwenda kufanya kazi, kwa sababu anawaamrisha wale mashaitani namna gani watakwenda kutumikisha uchawi katika mwili wako au katika biashara yako au katika ndoa yako na maeneo mengine miongoni mwa nyanja za maisha yako. Kwa hiyo huyu mchawi anapoitumia hii njia ya kuzimu lazima awe na kundi kubwa la mashaitani wa kijini, takhdumuhu wa tanfudhu lahu amrahu, ambao hawa mashaitani wanamtumikia na kufuata amri yake, vile anavyowaamrisha na ndivyo wanavyokwenda kufanya. Liannahu a'dhamu sahara kufran, kwa kuwa uchawi wa aina hii ndio uchawi wenye ukafiri mkubwa zaidi kuzidi chawi nyingine. Uchawi wa aina hii ukafiri wake ni mkubwa sana kuliko uchawi mwingine. Wa ashadduhum ilhadan alayhi la'natullah, lakini uchawi wa aina hii ndio uchawi ambao unamfanya mtu apituke mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watatalakhasu hadhihi tariqa fi ma yali, na njia hii ya kuzimu inafanyika kwa mchawi kufanya yafuatayo. Na hapa sasa ninakutaka ndugu mtazamaji uwe makini na uhudhurishe moyo wako. Ukienda kwa mganga yoyote akakufanyia moja miongoni mwa haya nitakayoyataja, basi yule si mganga bali ni mchawi. Na siku zote mchawi ukimfuata katika matibabu yake lazima utatumbukia kwenye balaa kubwa. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakijenga hoja, mbona kwa hao hao waganga ambao nyinyi mnawaita kuwa ni wachawi tukienda tunafanikiwa? Usitazame kufanikiwa mwanzo, mwisho utakuja kukumbana na balaa kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa naslihi jahannam wa sa'at masira. Allah anasema yoyote mwenye kumwasi mtume, waman yushaqiqi rasula wayattabi min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwa amebainikiwa na uongofu, kaambiwa hiki hakifai, hiki kinafaa, hiki hakifai, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, muongozo umembainikia, lakini yeye kaamua kumwasi mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayatabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya Waislamu, akafata mambo ambayo maswahaba hawajafanya, tabi'in hawajafanya, tabi'i tabi'in hawajafanya, hata wale aimmatul mujtahidin hawajafanya. Wayatabi ghaira sabili almu'minin. Sasa ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kule anakoelekea. Kweli anaweza akaenda kwa waganga hao wa kishirikina, kwa wachawi, akashughulikiwa na mambo yakawa. Nuwallihi ma tawalla, tunamuelekeza kule anakoelekea, lakini hatima yake anasema wanaslihi jahannama wasaat masira, tutamuingiza jahannam, na jahannam ni mafikio yaliyokuwa mabaya. Tumewahi kushuhudia wako watu ambao wamekwenda kutafuta mazindiko kwa ajili ya majumba yao, lakini yale mazindiko baadaye yalibadilika yakawa yanakula watu wao. Nimewahi kushuhudia mimi nyumba moja pale Buguruni, Ya mzee mmoja wa Kizaramu alikwenda kutafuta mazindiko kwa waganga wa kishirikina, waganga ambao ni wachawi. Kapewa lile zindiko, baadaye likageuka likawa linakula watu wake, watoto wake. Kila mwaka ilikuwa lazima aliwe mtoto mmoja, achukuliwe mtoto mmoja, mpaka kabakiza watoto wawili. Akakimbia kwenye ile nyumba, akahamia Kunduchi. Na mimi niliwahi kupanga katika ile nyumba na nikashuhudia baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yakijiri katika ile nyumba. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemwasi Mtume. Baada ya kuwa umebainikiwa na mwongozo, umefuata njia isiyokuwa ya waumini, Allah amekuelekeza kule unakoelekea, lakini yaumul qiyama kama hukutubia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kukutia katika naru jahannam, katika moto mkali kabisa. Kwa hiyo lazima hatima itakuwa ni mbaya. Lakini kuna baadhi ya watu walitafuta mali kwa njia za kichawi, njia za kishirikina, lakini siku za usoni mambo yalibadilika, ikawa ni shida. Sasa usiku mtu anakuwa hawezi kulala, mauzauza na maluelue mengi, anaambiwa asilale kitandani, alale chini. Wakati mwingine anaambiwa asioe. Wakati mwingine wale mashaitani wa kijini wanamfunga kizazi, hapati mtoto. Zote hizi ni kwa sababu watu wameacha muongozo wa Qur'ani na Sunna, wameacha kujitibia kwa usahihi, wamekwenda kwa wachawi kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi wa maisha yao. Kwa hiyo njia ambazo wachawi wanazitumia ni kama hivyo nilivyoeleza, ni njia ya kuzimu, na haya yafuatayo ndiyo ambayo hufanya. Cha kwanza, yaqumu sahiru alaihi la'anatullahi almutatabia, anasimama mchawi, laana nyingi za Allah zenye kufuatana ziwe juu yake. Biirtidai lmushaf fi qadamaihi, anaweka msahafu chini ya nyayo zake. Ala hayati hidhai, anautengeneza ule msahafu unakuwa kwa sura ya kiatu. Yani ule msahafu, ile Qur'ani anaifanya kama vile kiatu, anavaa. Laanatullahi alayhi. Thumma yadkhulu bihi alkhala, kisha anaingia na ule msahafu chooni, kakanyaga kama vile kiatu. Thumma yabda'u fi tilawati talasimi alkufriya, kisha akishafika kule chooni anaanza kusema maneno ya kikafiri. At-talasima alkufuriya ni yale maneno ya kikafiri. Anayasema maneno haya dakhil alkhala, ndani ya choo, mahala penye najisi. Thumma yakhruju, kisha akishamaliza anatoka. Wayajlisu fi ghurfa, na anakwenda kukaa kwenye chumba chake maalum. Na nilieleza wachawi huwa wana maabara zao maalum na vyumba vyao huwa havifunguliwi hovyo hovyo, na ndani huwa hakuwashwi taa, kwa sababu wanatumia nguvu za giza, nguvu za kuzimu. Akishaingia mle katika chumba chake, wayaamuru ljinna bima shaa, anamuamrisha jini kile anachokitaka mchawi. Inategemea sasa anataka kukuroga nini. Ikiwa anataka kukuroga maradhi, atamuamrisha yule jini aingize sumu zitakazozalisha maradhi katika mwili wako. Ikiwa anataka kukufunga katika mali, atamuamrisha yule jini aingize sumu zitakazosababisha vifungo katika mlango wako wa mali. Kadhalika biashara, kadhalika ndoa, na kadhalika na kadhalika. Thumma yaamuru ljinna bima shaa, anamuamrisha jini kufanya lile analolitaka. Kama nilivyoeleza, asihru muqayyadatu biawamiri sahiri, uchawi huwa unafata maelekezo ya mchawi namna anavyotaka. Fatajidu ljinna yusari'una ila ta'atihi wa tanfidhi awamirihi, basi utamkuta yule jini anayeamrishwa anafanya haraka kumtii yule mchawi na kupitisha maamrisho yake yule mchawi. Kwa nini jini anafanya haraka? Kwa sababu tayari wewe umekwisha muasi Allah subhanahu wa ta'ala, umemridhisha shaitani, na shaitani ndio kiongozi wao, Ibilisi ndio kiongozi wao. Kwa hiyo Ibilisi kwa kuwa ni kiongozi, ukishamfurahisha basi hata wale wafuasi wake ambao ndio mashaitani wa kijini nao hufurahi.
Kwa hiyo ukishafanya hivyo, umeukanyaga msahafu, umeingia nao chooni, umezungumza maneno ya kikafiri, umerudi. Sasa unamwamrisha jini lile analolitaka, jini hufanya haraka kutekeleza, kwa sababu tayari umekwishamfurahisha mkubwa wao ambaye ni Ibilisi alayhi laana. Wama dhalika illa liannahu kafara billahi alazim, na yule jini hafanyi uharaka huo isipokuwa ni kwa sababu wewe umemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umefanya ukafiri, kwa hiyo kafurahi. Wa asbaha akhan min ikhwani shayatini, na wewe umekuwa ni ndugu miongoni mwa ndugu za mashaitani. Mashaitani ndio wamekuwa ndugu zako, lazima wakusaidie. Faqad baa bil khusrani almubini, mtu mwenye kufanya hayo kwa hakika anakuwa amerejea hali ya kuwa amepata hasara ya wazi. Fa alaihi la'natullahi rabbil alamin, juu yake iko laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, mlezi wa walimwengu wote. Kwa hiyo unapokwenda eti kwa mganga anakwambia chukua msahafu ukanyage, basi jua yule si mganga, yule ni mchawi yule. Maanake wapo watu hufanya hivyo, chukua mashafu ikanyage, au chukua mashafu ikalie. Kukalia mashafu ni jambo ambalo halijuzu. Hii Qur'ani hii ya'alu wala yu'la alayhi, inatukuka wala haitukukiwi. Hakuna kinachoweza kukaa juu ya Qur'an. Kwa mambo kama haya ghairu jaiz shar'an, hayajuzu kisheria, na lazima utakuja kukumbana na matatizo makubwa siku za usoni. Wa idha dhahabat imra'atun lisahir, na mwanamke anapokwenda kutibiwa kwa mchawi au kwa mganga wa kishirikina, liyafuka laha sihran, ili ufunguliwe ule uchawi aliorogwa. Mathalan, kina mama wanateseka, wanakwenda kwa waganga wa kishirikina, waganga wa kichawi, anakwenda ili akafunguliwe ule uchawi aliorogwa. Basi yashtaritu alaiha fi'la alfahisha waliyadhu billah, wanampa sharti yule mwanamke afanye kitendo kichafu, kitendo cha zinaa. Wake za watu wanaziniwa, mabinti wa watu wanaziniwa na waganga, wanapewa masharti kama hayo. Sasa huo si uganga, huo ni uchawi. Kwa hiyo wanampa masharti ya kufanya uzinifu, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na hayo. Wayuhimuha anna sahara sufliya la yufaku illa bimaniyi zina, na wanamjengea dhana, wanamtengenezea hisia ya kwamba uchawi wa kuzimu haufunguliwi ila kwa manii yanayotokana na zinaa. Yaani zile shahawa zinazotokana na zinaa ndizo zinazoweza kuufungua uchawi huu wa kuzimu. Wanamweleza hivyo kwamba ili ufunguliwe wewe lazima yapatikane maji ya zinaa. Kama hayakupatikana maji ya zinaa, wewe huwezi kupona. Na matatizo ndio matatizo, na wengine hawana subra. Akishaona amesumbuka, amehangaika miaka mingi na anapewa masharti kama hayo, basi hufanya. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na hayo. Kina mama hawa wanafanyiwa mambo mengi sana, na ndio maana leo tumeamua kuzieleza njia hizi ili watu wajue, unapokwenda kwa mganga wa kishirikina, kwa mchawi ili akutibu, akishakueleza mmoja katika haya niliyoyasema, jua yule si mganga yule, isipokuwa yule ni mchawi, na hakuna atakachokuzidishia isipokuwa matatizo. Maskini huwezi kumpima yule mganga ukajua kwamba ni mzima au si mzima. Wewe unajifanyia tu. Unaweza ukaondoka hapo umebeba gonjwa la ukimwi. Unaweza ukaondoka umebeba gono, kaswende. Sasa hiyo ni adhabu ndogo tu ya duniani, lakini akhera bado adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inakusubiri, kwa sababu utakuwa umemkufuru Allah, utakuwa umemshirikisha Allah, na ukifa katika hali hiyo moja kwa moja wewe ni motoni. Kwa hiyo kina mama wanateseka sana. Vipo vituo ambavyo vinaendesha matibabu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Wewe ukifika pale utasomewa ayatu ruqya, aya za ruqya zile, tena ruqya ya kisheria, utafanyiwa dua nzuri, wasilatu shafi, tayyib al-asma, Jaushani, Saiful Qati'i, Hizbul Bahari, zote hizi ni dua ambazo zinakubalika. Unasomewa, unaweka nia yako na unapewa dawa ambazo zinakubalika kisheria, kwa sababu kutumia dawa jambo hili ni jaiz katika Uislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishaliweka wazi hili. Aliwaambia tadawa wa ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifa. Allah hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea Dawa. Na hata masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hadha ruqyan nastarqiha, tuambie hizi ruqya tunazosomeana hizi, wadawaan natadawa bihi, na hizi dawa tunazopeana, watukatan nattaqiha, na hizi kinga tunazofanyiana, hal taruddu min Allahi min shay, huoni kwamba zinapingana na kadari ya Allah? Alipoulizwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hizo ruqya mnazosomeana, dawa mnazopeana, kinga mnazofanyiana, hiya min qadarillah, na zenyewe ni qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Allah amekadiria maradhi, kakadiria matatizo, na wewe unaenda kutumia dawa za halali, basi ni qadari inakwenda kuondosha qadari. Wayushtaratu fi sahiri sufuliyi, na imeshartiwa juu ya ule uchawi wa kuzimu, an yakuna murtakiban limajmuati min alkabairi, yule mchawi mwenyewe lazima apandanishe madhambi makubwa, awe na mkusanyiko wa madhambi makubwa. Yani ili wewe uchawi wako ufanikiwe au uganga wako wa kishirikina ufanikiwe, lazima ukusanye madhambi yaliyo makubwa, ufanye madhambi yaliyokuwa makubwa. Ghaira ma dhakarna, tena zaidi ya haya tuliyoyataja, ya kuukanyaga msahafu ukaingia nao chooni, ya kufanya uzinifu na mwanamke, lazima ufanye zaidi ya haya. Kaitiani almaharimi, kama vile kufanya mambo mengi ya haramu, au liwati, au kufanya liwati, kumlawiti mtu. Ndio maana unaona leo watu wanaambiwa wakawabake watoto wa kiume wawalawiti. Ni uchawi kama huu, mambo mabaya kabisa. Kaumu iliwahi kuangamizwa kwa sababu ya kitendo hiki. Sasa madhambi kama hayo hufanywa na wachawi au waganga wa kishirikina. Au zina bi ajnabia, unaamrishwa ufanye zinaa na mwanamke wa pembeni. Au sabil adiani, au uzitukane dini za haki kama vile dini ya Uislamu. Kullu dhalika liyurdhiya shaitana, yote hayo mtu anaambiwa ayafanye ili amridhishe shetani. Shetani akisharidhia basi yeye hufurahi, akisharidhika basi anafanya lile unalolitaka. Jamani, matibabu kama hayo katika Uislamu hayafai. Matibabu yanayofaa ni kusomea vitu ambavyo ni tahiri, kusomea maji, hata kuandika aya za Qur'ani, kwa sababu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kaliweka wazi hilo katika Majmu'ul Fatawa kwamba la ba'sa an tuktaba lilmaridh ayatu min alqur'ani wa yashrabuha, hakuna ubaya mgonjwa kuandikiwa aya za Qur'ani kisha akanywa. Matibabu kama haya yanakubalika. Ziko dawa ambazo ni nzuri, hazina uharamu ndani yake, mfano wa habatu sauda au ukaitumia, au habatu nuksi ukatumia, habatu sufa ukatumia, ukatumia uwatu, ukatumia mjaafari na dawa zinazofanana na hizi, ukiwa unayo maarifa ya kuzichanganya vizuri, zinakwenda kumsaidia mgonjwa na kunakuwa hakuna ushirikina ndani yake. Kwa hiyo hii ni njia ya nne katika sehemu yetu, ni njia ya tatu katika sehemu yetu ya nne, njia ya nne katika sehemu yetu ya tatu, sawa eh? Ambapo ni atariqatu sufulia. Mganga wa kishirikina au mchawi anatumia njia ya kuzimu. Kwa hiyo insha Allah somo litakalofuata itakuwa ni njia ya nne, ambapo sehemu ya nne pia. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tawfiq, kwani yeye ndiyo waliyo tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.